Serikali ya wilaya Chake Chake imeliagiza baraza la manispaa wilaya hiyo kusimamia sheria na kuchukua hatua stahiki kwa mwananchi atakayeshindwa kuweka usafi wa mazingira kwenye maeneo yake. Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kufuatia operation maalum ya kuhamasisha usafi wa mazingira katika mji huo kwa kushirikiana na baraza la manispaa wilaya hiyo ili kuweka haiba nzuri ya mji huo hususani katika kipindi hichi cha mvua kubwa zinazonyesha nchini.
Chafu nyie mwala tu. Eti sikiliza, watoe akina mama waje wasafishe hapa. Upesi upesi, shukeni. Shukeni. Ikisha nyie mwala tu mwauza tu, mshaona huko nje. Eti wewe unakula ushaona nje? Bibie, bibi, unafanya chapati, acha njoo hapa kwanza. Upesi. Hali gani? Wafikiriani maisha haya? Njoni, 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 njoni. Njoni. Mwite njoni, njoni. Njoo usaidiwe na we mwenyewe uwepo hapa. Mazingira si rafiki. Mnataka kuendelea na biashara? Eh? Mazingira yawe rafiki. Asubuhi mkiamka mfanye usafi kwanza. Eh?
Mazingira majani. Sasa ikiwa hapa sote tutasubiri baraza la manispaa lisafishe, ni changamoto. Lakini sasa sisi mbele yetu hapo kusafisha, Sheikh Sudi akisafisha na yule akisafisha, mazingira yote mpaka bondeni yameshakuwa safi. Hatuna pa kutupa, tunasafisha, tunaweka sehemu, wanakuja wanabeba. Lakini tuwasubiri wao mpaka kwamba lazima waje manispaa wasafishe kwa manispaa. Mji huu hatutoweza, manispaa kwa 16 tu hao. Chake nzima tuisafisha kweli? Haiwezekani. Lakini ukishamrahisishia hapa, yeye atapita, atachukua, atapata kumwaga. Ndio tukasema leo tumefanya usafi huu, tupite kuwakumbusha. Sawa? Tushirikiane kwenye usafi.